Karibu tena mtazamaji. Katika taarifa nyingine ni kwamba naibu rais aliyebanduliwa mamlakani ameelekea mahakamani ama katika Mahakama ya Rufaa akitaka kuzuia jopo la majaji watatu kusikiza kesi yake kesho. Kwenye rufaa hiyo, Gachagua amesisitiza kulingana na katiba ni jaji mkuu pekee aliye na mamlaka ya kubuni jopo la majaji na kwamba uamuzi wa Mahakama Kuu ulikuwa na kasoro. Wakati huo, Mahakama ya Eldoret imewasilisha ombi la kutaka kurejesha mafao ya Gachagua yakiwemo usalama kwa Mahakama ya Milimani kwa maagizo zaidi. Kesi hiyo itatajwa tarehe 30 mwezi huu.
Moja kabla ya Jaji Eric Ogola kuongoza jopo la majaji watatu kusikiliza maombi mawili ya kutaka kufutiliwa mbali kwa maagizo yaliyosimamisha kuapishwa kwa Profesa Kithure Kindiki, naibu rais aliyebanduliwa mamlakani Rigathi Gachagua ameelekea katika Mahakama ya Rufaa kusitisha kesi hiyo. Katika ombi hilo, Gachagua anapinga uamuzi wa Mahakama Kuu kuwa naibu jaji mkuu alifuata sheria alipobuni jopo la majaji watatu linalojumuisha majaji Eric Ogola, Anthony Mrima na Frida Mugambi. Kupitia wakili wake John Jomo, Gachagua anasisitiza kuwa kipengee 165(4) cha katiba kinampa jaji mkuu mamlaka ya kubuni jopo la majaji wa kusikiza na kuamua swala linaloibua maswali ya kisheria. Gachagua anasema kuwa uamuzi wa Mahakama Kuu haukuwa wa haki na ulikuwa na dosari. Haya yanajiri huku Mahakama Kuu ya Eldoret ikiwasilisha ombi la kurejeshwa kwa maafisa wa usalama wa Gachagua kwenye mahakama ya kushughulikia masuala ya katiba na haki za binadamu ya Milimani. Kesi hiyo itatajwa mbele ya hakimu wa mahakama hiyo tarehe 30 mwezi wa Oktoba mwaka huu kwa maagizo zaidi. Giverson Maina, Darubini.